Kuokoka ni nini? Hapo kwa comment zone kuna mtu aliniuliza hiyo na ni swali poa sana. Now kuokoka ni hivi. Kuokoka ni kuaccept Jesus as your Lord and Savior. That is the most basic explanation. But to more explanation, salvation waga ina happen hivi. Salvation ilikujaga na Christ. Christ ndio initiator wa salvation. Hakuna salvation without Jesus. Now, kwa sababu mankind alisin na whatever mankind alikuwa na produce kwa through his genealogy ama through his bloodline ilikuwa sinners. Mpaka katoto kadogo kako na mwaka moja ni kasinner, kwa sababu kametokana na Adam, ni damu ya Adam, bado kako na ile sin ya kuzaliwa. No, na bado akajafanya sin. Kufanya sin sasa ni transgression ya kutransgress the law. Hiyo tutajatoka another day. But hii ndio history ya salvation. So vile man alisin, God alianza process ya salvation, ya redemption of humanity. So hakuna mse angeweza kuokoa, hata prophet wote, hakuna mse angeweza kuokoa humanity from sins zile zimemkamata. So God tu alikuwa anatumanaga watuma prophets, anatuma prophets, anaambiwa seni aje, fanyeni vile inafaa kufanywa, kwa sababu shetani anaendelea kuwagongea kwa sababu ya sin. So akaleta kitu inaitagwa the law. Hiyo ndio the law of Moses, ile tunasomaga the Ten Commandments. But bado mtu akashindwa kufollow the Ten Commandments, bado unapata mtu ni sinner, ni sinner, ni sinner, ni sinner. No, God akadevise a plan vile ataokoa mwanadamu for eternity. So akasema sitatuma prophet, sasa mi ndakuja mi mwenyewe. So akakuja na body. Hiyo body sasa mnaitaga Jesus Christ. Huyo ni God yeye mwenyewe. No, akakam. Kumbuka sin ilikuwa inafuata. Ukisoma Romans 5 utaelewa that sin entered into the world through one man, alikuwa anaitwa Adam, baba yetu sasa sisi wote, hata wazungu, hata Waafrika, Waarabu, wote wametoka kwa Adam. Christ hangezaliwa through lineage ya Adam kwa sababu lineage ya Adam iko na sin, na carrier wa hiyo seed alikuwa man, na anakuwaga man. Man ndio anakuwaga carrier wa seed. So carrier wa seed ni man. That's why uliona Christ akijiseparate, hangezaliwa na seed ya Joseph juu Joseph ametoka kwa Adam. Una get? So lazima kungetafutwa seed ingine, na hiyo seed sasa ni ya God yeye mwenyewe. So seed ilitoka kwa God ikapitia through a woman. So woman uwaga ni gate pass ya vitu zote zinaingia into the world. Mamechanic wanapitiaga through a woman. Maengineer wanapitaga through a woman. Wanakuwaga wametoka from a man. So man ndio uwaga anabeba seed ya hawa watu wote, but lazima ipitie through mwanamke ndio ingie into the world. So ni the same protocol God alitumia through seed yake, kwa sababu seed yake sasa ni righteous, si ile ya Adam. Ilipitia through a woman ikaingia into the world. That's why Christ hakuwahi kuwa na sin, na si seed ya Adam. Una get? Huyo ni seed ya God. That's why anaitagwa the son of God. Lakini sisi wote ni sons of Adam. Yes, si son of Adam. Yeye ni son of God yeye mwenyewe. Hesabu ilikuwa hii that adedi akiwa a righteous man, that sasa ukimwamini, unaamini ile life alilive ni righteous, then your life inakuwa translated to your own life. So Christ was crucified a very righteous man without a sin. Hesabu ilikuwa kwa sababu mwanadamu bado ako na ile udhaifu wa kurudi kwa sin. When Christ died, akiascend into heaven, akuje kama Holy Spirit, aishi sasa kwa hizi mwili zetu. Akiishi sasa kwa hizi mwili zetu, tutaweza kuovercome sin. Juu without Christ hauwezi overcome sin, it is impossible. Mpaka ukienda kwa Buddhism kusoma hizo mamantra na whatever, it is impossible to be enlightened hata ukifuata mantra. Hata ukifuata the Hindu way, the Nevada, kusoma the Nevada, the light of the path of the light, you cannot overcome sin. Hata ukitaka kufanya the Quran, usali mara 5 kwa siku, uoge mikono na miguu, ingie kwa mosque, you cannot overcome sin. It is impossible kwa sababu iko ndani yako na uko na ile udhaifu. So hiyo ndio ilikuwa hesabu ya God.
Ati ule mse wote atamwamini, atampatia his spirit ikuje ishi ndani yake. So the moment waga unasema Yesu ni Bwana na nimemkubali, waga anakutumia the Holy Spirit of bado ni yeye anakusaidia sasa ku walk the journey of life na ku overcome sin na life. Ukisoma Galatians 2:20 inasemaga, "For I am crucified with Christ. It is no longer who I live, but Christ lives in me. And the life now which I live, I live by faith in the Son of God." Yani anajaribu kusema hii life sahi mi nilicrucify na God, usinitafute mimi. That's why sasa hakuna judgment kwa ule msee wote ameokoka, hakuna judgment. So ana overcome sin daily through the power of the Holy Spirit. It is no longer who I live, but Christ ana live in me. So sahi mi niko forgiven. Ukiokoka unakuwa forgiven, then sasa mnaanza a new chapter na Christ. So sins zote ulido, abortions zote ulido, drugs zote ulitumia, wizi wote ulido, murder yote ulido, inaekelewa kwa msalaba, ati mmeexchange nafsi na ule alikufa kwa sababu yako. Najua inakaa ufala, but that is the real thing. Na ukikataa kubelieve that Christ died for you na uaccept hiyo msamaha, you will die in your own sins. So the time utadedi, God ata require kukujudge wewe from whatever ulido.